Babe, so ukivo so hadi mmekuwa mkipush for all that time, yaani kutoka ile time umekuwa ukipiga simu unapiga nje, so umekuwa ukiongea na Kevo.
His time eh. Anakuuliza mbona si umwache tu, unamwambia ati kai.
Babe, do you trust me?
Nashika. Walikuwa mnakaa vizuri, mnapendana.
Hapana, huyu manzi nakuwa nimempenda sana, imagine. Nimekuwa nikimdate for 3 years. Though hii mwaka sijui ni aje imekuwa.
Kama ni mapenzi.
Halo.
Halo.
Uko fiti buda? Siku ingine hii.
Walai.
Leo tumekuja kwenye ambao watu hutulia.
Naona wanashikana, wanashikana shikana shikana tu hapa,
Watu kuja kupigwa na mandhari. Ndio watu wakishachokeshana na maisha wanakuja kutulia hapa hivi.
waona.
Kawaida. Acha ni approach. Tujue rada ni gani. Halo. Excuse kiasi. Niajeni? Acheni tu niwasumbue kidogo. Oh jameni. Acheni niwasumbue kidogo. Niajeni?
Fiti fiti.
Uko fiti?
Yeah, fiti.
Niaje? Mazee. Tuondokeni hapa gari kiasi. Nataka mnisaidie, msaidie na maji. Hicho imewaka pale tunapiga shoot.
Aha.
Wa, na hii tumeweka hapa hivi tunataka kutafuta watu wa kupiga interview.
Aha.
Na tumekosa. Sasa tunatafuta watu wa kupiga tu. Mimi napiga tu ma interviews. Sasa tumekaa hapa hivi for hours mazee tumekosa maji.
Aha.
Pia beta mnakanga around?
Ah, bado sisi wafaa.
Mnakaa mbali?
Eh,
Wa, sasa mwezi nisaidia, nataka tu mtu anisaidie tu na maji. Hapa natafuta mtu wa kuuza maji sipati. Watu wanapenda tu na crips.
giza jo bana.
Mnaenda hii damu iko hapa hivi.
Si ndio?
Mnaenda kutulia.
Tuko naenda kutulia tu kwa Si ndio?
Mna date? Mnakaa, you look happy.
Eh, walai jo nimeweza.
Mnakaa fiti.
Eh, nimeweza.
Mko na haraka kweli manze. Hata mnisaidie basi tupige interview moja at least leo isichomeke.
Ah, sawa basi hatuna haraka.
Ni sawa, tuna
Tupige tu ka interview haraka haraka.
Yeah.
Pale bado place mnataka kutulia tulia tu.
Hapo hivyo best.
Mmekujanga hapa sana juu sijakuwa nikiwaona, nimekuwa nikikuja kuja hapa hivi.
wanafanya ni kama ni
Ya watu mpoa.
Bye.
Okay. Wewe ni pale hivyo.
Mhm.
Jua hapo hivi unajua tuwezi piga interview. Hapo unasikia kuna manduthi.
Ah, sawa bro.
Yaani pale tukapiga interview tu kiasi tu. Interview kiasi kiasi tu. Bedho unaitwaje buda?
Eh, mimi ndo Sam.
Unaitwa Sam?
Eh.
Unaitwaje mrembo?
Anji.
Anji. Sam na Anji.
Mm.
Okay, mimi naitwa Future. Kwani hata mnijui?
Ai, usikii mimi hadi sijai kucheki.
Uje sikia jina Future WC kwa social media?
Ai, bado saa maybe kuje soon sasa. Kwa sababu sasa imekuja.
Sasa ndio tunakujua.
Yaani hamnijui yani.
Yaani
Hapo tuko fiti kameramani? Ama tusonge songe mbele? Ya kijo imewaka. Hapo kijo itawasumbua.
si tuko best.
Acha niwekee ndo tubonge haraka haraka, si ndio?
Mhm.
Acha nikuwekee hapo hivi ndo mbonge na mpoa. Ndio. Na iko shika shika wanaume kifua jameni. Other Lord. Lakini hapo iko fiti. Hapo ukiongea na nguvu kiasi, hapo utasikika fiti.
Mm.
Ndio Sam na Anji.
Yeah.
So, umesema mna date.
Eh, mimi namdate sana.
Wow. Aki. Cameraman, hao wanapendana. Mpaka nasikia love. Nasikia love. So we date for how long?
Tumekuwa tukidate for 3 years.
For 3 years.
Eh,
Hey, wow. Yani 3 years mmetulia tu pamoja.
ni achievement bana.
Mnashikilia imani.
Eh,
3 years. Cameraman.
God.
3 years. 3 years ago where were you?
eh, jo bana. Kusikizana tuna respect
Usijaribu wewe.
Eh? Hiyo ndio mmeshikilia tu.
Ah.
bana jo.
Wow.
Eh,
Mpaka mnanimotivate. Jamani mimi niliachwa.
uliacha bro.
Mimi niliachwa. Sasa hiyo mambo ya kudate hii inanishindanga mimi.
Kwa uulizaji lakini.
Wow, sasa mnaanje. So jua mna haraka. Sasa sitaki tena kula time yenu sana.
Mhm.
Na kwenda huko hivyo. Sasa Sam, hebu kwanza hebu kwa watu ambie hiyo 3 years imekuwaje mkidate?
Eh, 3 years bro haijakuwa virahisi jo.
Mm.
Cause venye sema je saa venye unastahili kuna juana na manzi before uanze kumdate. So ilikuwa like struggling, una do, so lazima uwork na chenye uko nacho kufanya nifanyie umanzi wangu akuwe ana feel fit.
Okay.
Eh, haijakuwa tu hivyo hivyo,
Imekuwa si kitu rahisi.
si kitu rahisi.
Acha tuweke mic hapa hivi. Hapo naona Anje na ukaribia sana ataitingiza tingiza. Hapo iko sawa. Poa.
Haijakuwa, yeah,
Hivyo tu.
Journey imekuwa tu ya
Lakini Anji unakaa mdogo sana. Wewe si umefunga shule wewe. Uko high school.
Siko high school.
Wallahi, wallahi Anji anakaa mdogo.
Eh.
Unakaa kwa form 3.
Mi zi niko shule nafanya cosmetology.
Ongea na nguvu. Hii mic itakusikia Anji.
Nasema niko shule nafanya cosmetology.
Nilikuwa unaogopa kamera. Uko campus.
Eh, campus.
Wow. Uko campus mzee?
Mm.
Bado mi nafanya gig huku nje.
Mhm.
Eh, though hadi mi nimetoka tu campus like one year ago.
A year ago.
Mm.
So much for 3 years. Uko year gani? Uko year gani? Unaogopa kusema?
Niko dia.
Uko fourth year?
Eh.
Eh, basi nyinyi mmeanza kudate kitambo. Mlipatana campus. Do you live together?
Mm. Yeah.
Eh, tumekuwa tuka for almost 6 months.
Or moving juzi tu?
Eh, eh,
Eh, eh,
Okay. Wewe challenges ni gani wewe ya kudate wewe msichana mrembo wewe?
challenges.
Mhm.
Si dem akidate lazima. Dem anatakanga boy ako na pesa. So like,
So you're dating for money.
no, I'm not dating for money. Lakini mi naweza taka tu chali ako na pesa.
Mhm. Chela
Sisemi ako na pesa, ako na pesa ile ya real ako na pesa.
ako na do.
Yeah, ako na do.
Lakini unataka chela ako na do.
Eh,
So without money no love.
there is love, but obvious there are chances.
But nini? Are you dating for money? Are you dating for love? Love.
Dating for
Ukimpata ulikuwa na do msee mkipatana. Ama amekuvumilia, eh, je ni moto wallahi.
those zili
Eh, assistance hapo uko na handkerchief tusaidia watu wafanye fanya kala kama mambo. Hamna. Wa. Anyway, nikaa tumesahau leo. Assistance hajabeba tu handkerchief ningesaidia tu handkerchief. Anyway,
sawa.
So hebu describe period ya kudate hiyo 3 years imekuwaje?
Ijakuwa easy, but issue tu ni kurespectiana na kujua boundaries.
Mhm. Mjeshi huko mpoa, mjeshi kwa hivi just sasa watu wa campus nao.
Sijai.
Watu wa campus hii mambo wanapenda.
Lakini kuna
Eh?
ule naonanga hapana, huyu kuna kitu. Mm.
Do you hide anything? Kuna anything una hide kwake?
Don't have anything new right now.
But the issue inakuanga kufungua roho.
Aha,
Eh, kama uko na mtu unapenda, kama unataka kupropose, kama mmekuwa mkisumbuana, sijui nini nini, mnakuja mnafungua.
aha.
Hii ni ya watu wa couples yani. Kama unasikia Sama amekubore sana, unamwambia unakuja una divorce hapa. Una divorce live. Watu wakiona unajua upendi Sam. Unapenda Sam wewe?
Eh, mi nampenda.
Ama unapenda pesa ya Sam?
Nampenda ila serious.
Ah, sijui kwa nini nakudoubt wewe. Eh? So hiyo period hakuna shida mmekuwa nazo.
Eh, tumekuwa tu shida ziko lakini si issue tu ni
Shida zaikosa lakini
Abu describe basi, abu describe Anji, achana period.
kusolve.
Hebu sasa describe Anji. Anji
so kumdescribe pia
like ni dem type gani huyu?
as in for the period tumekuwa tukidate.
Ni caring ama ni mtu kigongo na gari hana shughuli yako?
Angie yeye Angie anakuanga so loving actually. Eh, but kuna venye unachekingi, unajua saa trust issues hazikuangi straight kabisa eh. Eh, saa ka saa unastahili kusema like okay, umanzi
Hata unashinda ku explain mapenzi na noga hapa.
walai jo bana venye tu aha,
Sasa hiyo period umekaa for 6 months, hiyo period imekuwa aje? Like kuna any issues umekuwa nayo?
issues
Maybe who's paying the bills? Sasa wewe zara uko shule, sasa obviously wewe ndio una pay the bills.
Mm.
Sasa hiyo challenge unanga challenge ya kupay the bills wewe.
za
Sasa na hii economy
eh jo, hata kama jo unajua saa lazima utumie, unajua saa lazima saa ukiwa unapenda msee sasa ile ndo unapata kidogo, so na get kushare na yeye cause unastahili kumshow love cause mi nafanyanga kazi ya stima ama ni engineer though sitashika kazi kabisa ile tu sana.
ama umeamua ni kuoa? Unapiga ngaso gani mzee? Ndo unazaza.
Eh, napiga tu hustle hapa hivi mtaani stima juu nicheki aje.
Oh, that's nice.
Mm.
So since nyote sasa unaamini mpoa wako?
Eh, mi nakuwa nimemtrust.
Umemtrust yako yote.
Eh,
Anji una trust mpoa wako?
Mm. Namwaminingi
Kabisa kabisa.
kabisa
Hakunanga issues like ushifikiria kuangalia simu yake
Eh, nishaifikiria.
before tuone tukaburudike huko. Unaona kuna watu wanaburudika huko.
Mm.
Wanakumbatiana. Ushaangalia simu yake.
Eh, mi nishaangalia.
Unaangalia nanga yani unaangalia angalia una scroll unaona majina za wasichana.
Unajua kitu ni ukizoea kuongelea simu ya chali yako utaumia. So sijaangalia like ile nimeshinda hapo nimetafuta ile ya once nikaona niko
Uko tu wako sawa. Sasa mnaangalianga simu yangu.
Angie of late sijui ni aje, cause simu yake siku hizi hadi sijui babe, kwani hadi password, cause siku hizi anaficha ficha simu.
Oh.
I don't know what's popping, but nimekuwa nikimuuliza so
What are you hiding?
No hiding anything.
What are you hiding?
Aki sifichi kitu.
Kitu unaficha nini?
sa by the
Mbona una change password?
Hakuna kitu naficha. Si kuchange.
Mhm. Eh.
Hata kama nilichange, ni digits tu.
Haya, hapana babe. Though unajua kwanza babe, kwanza umenifanya nikumbuke something else. Jana usiku ulipigiwa simu na ukatoka nje ya gate. Ulikuwa unaongea na nani jana?
Ilikuwa client wa massage.
Client gani? Kwani hajuangi ukiingia kwa nyumba tuko na wewe?
Sasa sijaimwambia, sasa nilimwambia.
Babe, huyu msee amekuwa kitu kivu. Not once. Jana alikupigia. The days before nimekuwa nikiunderstand. Si jana peke yake.
Lakini si kila siku natokanga nje.
Babe, ilikuwa like on a Friday, si ulikuja saa 4? Ukaniambia tena ulikuwa na clients, sijui ulikuwa unamfanyia massage kitu kaa hiyo, I don't know. Nika understand.
Ni juu tulianza job late, niko na side hustle.
Si uko shule wewe? Oh, side hustle.
Yeah.
Okay.
Sa babe, I don't, cause mi mambo ya kusikia Kevo simu zake usiku, wewe mkimaliza naye tu uko unamwambia jo uko as in una date, so mambo ya kushinda akipiga simu usiku hapana, mi sitaki hiyo tabia.
So.
Wow. Tumesolve kesi ingine hapa ya Kevo. Ni Kevo ama umesema nani? Kevo.
Yeye alikuwa Kevo.
Kevo ndo Kevo acha kupigia Angie simu Kevo. Unataka kuharibu hii boma Kevo. Kevo. So unafanya side hustle. Client unafanya ni client wa nini? Sisi unafanya cosmetic.
Massage. Eh, eh.
Oh. Kevo ni wa massage.
Si Kevo pekee, ni watu wengi.
Unashikashika wanaume. Unashikashika wanaume Angie.
Na si jenda moja. Eh, ni females na male.
Are you okay with Angie doing massage to men? Kwanza unafanyanga wapi?
Eh,
Uko na job, umefungua job ama ni mobile unaenda tu kwa watu wakikupigia masimu?
Ni both. Nakuanga na place nimehayariwa, na pia naendanga mobile.
Oh, uko mobile. So unapenda gani? Ni gani sana sana unapenda? Mobile ama
So mobile.
unapenda mobile? Are you okay with Angie doing massage kwa nyumba za watu kwa wanaume?
I'm not okay with your hustle. Hiyo venye nasoma as in mi kusikia wanafanya massage kwa sababu sasa nikawa namzoea sana. Hebu niambie bro, is manzi amekuja kwako mnakaa naye then anapigiwa simu. Wewe utafeel aje?
It's just
Afadhali tu kuna niomba do. Hizo mimi mambo ya kufanya hiyo massage usikii mimi ni nice hadi kidogo. I'm not okay with that.
na mbona hujaimwambia? Mbona hujaimwambia kana issue umekuwa nayo? Mbona hujaisema?
Sasa unajua saa huu manzi ni wangu. So mimi nikimwambia huu kuanza kukata another discussion anasema simpendi. As in niko na trust issues na yeye nikaa I don't trust her.
Unajua nimeshikia mkono nikasikia ni mkono ni soft. Hey, mkono wako Angie ni soft wa jameni. Hey, kumbe hata mimi naweza utanipenda mpaka tu utake massage.
Hmm? We hapana, nikie man. Azai
Eh, hata mimi nataka massage. Si ni client.
Ni client, babe, ni pesa.
hapana.
Sir Steve the DJ.
Babe, hapana.
Hata sasa unataka kufanyiwe kale kama mambo. Si ndio? Sasa tunataka tuchukue hii namba tufanyiwe.
Eh, hapana.
Eh, si just testing the bag, si ndio? Si ndio kitu
Ni pesa tu babe.
But babe, si mimi nakutafutia do babe.
Like hata saa zingine
mimi nitakulipa vizuri.
Si everything
pesa yako ikushikili.
Mimi nitakulipa.
ushainitisha kitu nakataa mimi.
Mimi nitakulipa vizuri.
Sijaikataa kupatia anything umekuwa ukitaka, sawa? Mimi mambo ya kufanya massage, mimi hadi nataka tu.
So wewe unapenda kufanya ama unafanya hiyo cosmetic inakuanga ni kitu broad. Nails, kufanya makeups ni nini.
Okay.
So unataka tu kufanya massage.
Massage ni juu massage iko na do.
Oh, hiyo ndio iko na do.
Eh.
Sasa so Sam, itabidi tu kubali demu yako kufanya massage. Sasa si ndio iko na do. Na sisi tuachie the do kama Gen Z.
Lakini bado kuna naweza specify na other areas.
Ama uko na trust issues kwa hiyo job.
So utaki afanye job ya massage, afanye tu anything else but si massage.
Jo, akiendelea hivi manze sioni venye tutaenda far cause jo, hii kitu inaumiza jo bana. Mimi nampenda sana, so every time nikiongea hiyo story anaanza kuleta some trust and sorts of kind. So
Si clearly hiyo umtrust.
Mni trust kama mimi job nafanya.
Kama uamini anaendaga kona afanyangi anything, umtrust clearly.
Hakuna anything fishy tunafanyanga. Tunafanya straight to business. Yeah, inakuanga business.
business.
Wewe client tumepata of late ni wanaume ama pia kuna mademu, percent ya wanaume na mademu ni gani out of 10? Ama tuseme tu out of 100 percentage.
In massaging, okay, kwa rates, maboi wengi ndo wanapenda massage.
Yeah, tunapenda massage. Si kama mademu.
Okay, dem ata prefer kufanyiwa na boys.
So na boy prefer kufanywa na dem. So okay. So Sam,
Lakini huyu Kevo mwenye amekuwa akipiga simu ni client wa massage, as in kwa unafanyanga Kevo daily cause unasikia after umetoka kazi lazima akupigie simu.
Who is Kevo first? Mkaa hata shida ya Sam si kufanyia tu massage. Shida ya Sam ni Kevo. Who is Kevo?
Cause hatambui imagine hadi saa 4 usiku.
Kevo ni nani?
Kevo ni client.
Who is Kevo? Apart from being a client, kwa kitu kingine mnafanya?
Hakuna kitu ingine tunafanyanga.
Wallahi.
Ni business, aki before God.
Hapo sema ukweli before sasa tu mambo uchamuke. Naona masaa inaenda, nataka muende mburudike huko. Sema tu ukweli.
Walai. Mi na Kevo inakwanga tu straight business.
Apart from kumfanya fanya kale kama mambo, nini nyingine mnafanya?
Hakuna kitu ingine tunafanyanga.
Juu instinct za huyu jamaa ni kazi nasema Kevo ndo shida. Hapo kuna shida ya watu wengine apart from Kevo?
Hasina anyway any shida na anyone else, just Kevo.
Ni Kevo tu. Mbona Kevo anakupiganga simu? Huja kwani Kevo hajui una date?
Anajua, lakini inakuanga ile ya ni lazima anipe updates juu anatokanga job late. So unaona tukianza kazi jioni, nimalize around hapo saa 2, nitaenda home around saa 3, nifike saa 4. So like ndo anipe schedule yake ya kesho atatoka kazi saa ngapi, ni lazima aniexplainie.
Okay, hiyo ndio umejitetea. So sasa since umesema huna shida na Kevo. Sawa, si tunataka tuko na roho tu safi ndio hata mimi nijue kana nachukua namba nifanyie massage. So exchange simu basi tujue Kevo ni nani. Exchange tu simu.
Babe, nisaidie na
Tupigie Kevo. Nataka tunaweza pigia hata Kevo. Nataka tumpigie Kevo hapa tuseme tunasema kwa text, ukiona huna kitu mbaya, tupigie Kevo. Tusikie approach ya Kevo ni gani. Atakuwa ata respond aje.
Lakini
Maybe atachukua hata asema akuite babe. Ama
mi najua hakuna kitu inaendelea kati ya mimi na Kevo, mbona niwapee simu?
just
ongeza sauti, ongeza sauti. Sauti imeanza kuisha.
Mi najua kuna kitu katikati yangu na Kevo, mbona niwapee simu na hakuna kitu kwa hii simu?
Ongeza sauti. Kama hakuna kitu na hide, mpatie ndo aridhike. Mwenda pale mpige burudani burudani.
babe yangu mimi niko ready kupatia yangu.
Mpige burudani burudani pale kama mko na furaha. Unasemaje? Mpatie simu, mpatie exchange simu, exchange simu. Hapo mfungulie juu nasikia hata umechange pin. Mfungulie simu.
Fungulie simu.
Mfungulie simu.
Password tunajua sitaji uteka tu password naijua.
Mfungulie simu. Okay. Tuanze na simu ya nani? Tuanze na simu ya nani? Tuanze na simu ya nani? Mtu anipatie simu anataka tuanze naye. Hey, uko fast aje? Uko fast aje? Uko fast.
Juu pia mimi kuna mtu nashuku.
Hata unashuku mtu.
Babe, unanishuku na anyone.
Yeah.
Gracie ni nani?
Pigie fingerprint. Pigie fingerprint.
Sasa babe, sasa umeanza gani sasa?
Tuguze simu, tuguze simu fingerprint.
Niambie Gracie ni nani? Niambie Gracie ni nani hata mimi nijue.
Ah, wagwan, wagwan. Na kama tumekuwa na shida ya Grace, hebu kwa mkumbuke kwanza kuhusu za Grace nikiangalia hapa calls.
Grace.
Yaani huyu jamaa anapiganga nani sana?
Ah, sivyo.
Mude stori za Grace.
Grace ni amekuwa umse, amekuwa akinitia kazi, so ilikuwa ile nilikuwa nimefanya nyumba yake, nilikuwa nimefanya installation.
Grace ni mama, ni msichana. Who is Grace?
Grace tu ni manzi tu, as
Ako na shida kwake.
Ni mara.
in wacha tu nimuite kazi cause siwezi muita rafiki cause yeye ndo amekuwa amekinitia kazi yenye akinipea do saa tunakuja tuna spend, so huyu ni kaa customer yangu sasa.
Who is Grace?
Na ni lazima inakuanga
Haikuangi hivyo, imagine, cause Grace huwa sijui ni aje, but don't have anything to do with Grace cause
Acha tufungue calls. Baba Kamau, umempigia sana. Wewe guess.
if
Kwa nani?
Baba Kamau
Mbona mwegese mtu wa kazi tu.
wetu ni neighbor.
Mama ni demu masema Baba Kamau.
Hapana, siwezi kuwa nimefanya kitu kaa hiyo.
Oh, sasa umeanza kudoubt mtu wako.
Ameniambia niamini ni sawa.
You trust him. Acha tuone.
Lakini bado.
Haya, hata Grace.
Bado babe,
Grace umetoka kuongea na yeye just like one hour ago. Saa 8, hata si 1 hour, saa 7 mko mnaongea na Grace.
hapana, alikuwa ameni hapana,
Ni kazi bado Sunday.
huyu manzi alikuwa ameniconnect na mrio fulani saa mwenye nafaa. Sasa kesho mimi nikomboka. So alikuwa ameniconnect, alikuwa amesikia I install electrical accessories, so alikuwa ameniconnect naye kesho tupatane, mimi nimalizie hiyo mboka.
Huyu Grace. Hata mimi naye.
Kuna
Hata mimi nimeanza kuogopa huyu Grace.
hapana babe, si unajua siwezi kucheza like simekuwa nikikwambia you're my world, si ndio?
Okay.
Usiwahi kuwa na any issue na mimi.
Acha tufungue SMS, copy SMS. Okay. SMS naona ni tokens mnalipa sana sana. Naona Grace amekuuliza I hope ulifika poa kwa SMS. Sasa SMS, mbona mkuongea WhatsApp ya kutext SMS? Ulikuwa unafika wapi? Unaona ile ni kama hiyo no text iko hapo tu ya Grace. Hata huko reply. Ulikuwa unafika wapi?
As in ilikuwa
I hope ulifika poa.
Mbona unasema?
sivyo, cause najaribu kutafuta maneno ya kukuelezea, so
When was this day? It was on Tuesday.
ilikuwa last Tuesday actually, yeah. Huyu manzi alikuwa amenitupa kwa shop fulani yenye anaamini vitu za stima tunabuy. So nilikuwa nimemwendea some sockets, alikuwa anataka installation zake, so akani direct kwenye hiyo shop na style kuwa don't have anything to do with Grace.
Acha nikuwekee microphone hapa, nyie mnaongea pole pole.
It's okay.
Lakini nyinyi ni ma introvert. Nyinyi mnakuwa ma introvert hivi. Ehe, sasa tuna kwa
Oh, me I understand.
Unaona,
Kazi yako inakuanga tu unachukua namba mingi.
WhatsApp tu direct. Ehe, WhatsApp hapa direct.
but nishawahi kosa nini time yako babe?
Hapana.
Amekusave aje ndio tujue sasa tuko WhatsApp sasa tuanze kazi. WhatsApp amekusave aje?
Ni amor.
Mi amor. Oh, mi amor ni huko pink. Usikuwa na stress. So after mi amor ni Grace. Acha tuseme text za Grace. Tuseme text za Grace ama ni kazi tusifungue.
As in hiyo ni kazi bro, hakuna haja kushinda ukifungua.
Uko sure?
Eh, mimi niko
Kama ni kazi wewe fanya aje? Hebu usome hizi text za Grace uone kama kuna anything ana hide. Soma hizo text za Grace uone. Kuna anything fishy. Sasa kufungua isikuwa ni kitu private ama pia kwa bibi yako ni private, hutaki aone.
hapana, I don't think I have anything yenye naficha.
Kuna kitu fishy, sote tu ni kazi.
So Grace is clean. Grace ana mambo.
Yep, yep.
Hawana mambo.
Okay.
But sasa simu zake cause
Hizo ni kitu kingine mnaongea hapo jamani. Kuna unanga watu unaongea nao kwa WhatsApp jamani.
sasa unajua mimi niko na manzi mmoja.
Unaongea na wanaume sana mzee. Wewe rada wewe.
As
Mbona WhatsApp yako inajaa wanaume? Ama pia kuna demu umesema mwanaume hapa.
hapana, siwezi fanya hivyo.
Acha ni search jina babe, yenyewe itaenda kwa nani?
Sasa umeanza gani sasa?
Acha ni search jina babe. Ikiata nione
Babe tu ni huyu, utapata tu huyu yani.
Leta ikileta mingi tunajua.
italeta kwa nani?
Eh.
Ni huyu tu peke yake.
Babe. Babe umetoka kwa 100.
Eh, hakuna mwingine hapo.
Acha nione. Acha ni search jina.
Hadi utafute my love.
Hebu nipe jina mademu mnaitango. Mademu mnaitango nani?
Mama.
Mama.
Hakuna, huwezi pata anyone.
Mama nimeona kwa Jambi. Acha nione Jambi ulimwambia nini?
Huyu ni mama uji.
Oh, ulimwambia niko na mama.
Eh,
Ah, Jambi. Oh.
kama unaweza pata hivyo hapo hivyo ni mama mboga. I don't think.
Jambi nikaa alikuwa na flirt na yeye ndo kamwambia uko na mama.
Eh, alikuwa ameni as in, unajua saa kuna venye unaweza cheki manzi ameanza kupenda na sasa wewe unajua uko na manzi moja, so mambo ya kuchezana, so
Oh, alikuwa na flirt na yeye hapa. Sasa sijui wewe unatuma mstari from a distance. Kamwambia uko na mama, so story ukaacha.
eh,
Nipe jina nyingine tutouch.
babes unaweza guess anyone.
Jina yote mademu naitango nani?
Mm.
Search jina Kam.
Kigani hiyo?
Kam. Oh, kama kwa.
Jina.
Tafuta hadi addiction.
Usinipe wewe, nataka wanipatie. Wewe utatupea majina unajua hujaitumia.
Tafuta hadi addiction hakuna.
Eh,
Honey. Ah, niko mia more bado. Huyu msee wako mimi naona kako clean. Sijui kama una doubt Grace. Grace hana mambo. So mbona tu ni job wise.
sawa, mi sina issue hata ni hivyo.
Una mambo, si ndio?
Mm.
Unaona jamaa wako ako clean. Anajituma huyu. Ni kazi tu anapiga. Shika. Tufungule simu yako, tufungule simu yako. Tufungule simu yako. Mbona kwanza uli change password?
Ni juu niliona clients wengine wanajua jua password yangu.
Babe, hadi unaitikisha hadi waguze simu yako.
Zi. Ah ah, ni ile yenye unatumia simu then.
Shika simu.
Yeah, there's some time I lost documents za shule.
Unapigia Kevo sana wewe. Jana Kevo unapigia sana.
Babe, the same same Kivu, simekuambia.
Hiyo ni ukweli.
Cause
Your boyfriend is the boyfriend, does your boyfriend yako ziko
Ni kazi for real.
what
yesterday. Kwanza unampigia masaa saa 6 usiku, saa 5.
hebu niambie hadi asubuhi bana.
Hata naona asubuhi, leo asubuhi alikuwa anakupigia.
Asubuhi.
Saa asubuhi 6 anakuambia nini client?
Babe, hadi client asubuhi, usiku.
Alikuwa ananiambia
Asubuhi anakuambia nini? Ehe.
Alikuwa anakuambia nini?
vile kutakuwa na schedule ya Monday. Like Monday itakuwa aje.
Akupigie 6, mbona sikupigie saa hii?
Ana
Juu alikuwa anafaa kuenda kazi.
Ai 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 ai, that's not good by the way.
hiyo si poa babe.
Phone call siwezi judge.
Mwambie tu
Ama tumpigie tusikie venye atarespond. Mbona unakataa?
acha tu.
Acha tumpigie. Tusikie atarespond, anakataa kuita aje.
Pana babe, acha
Tumuulize wewe na Anji ni nani? Umuulize wewe ni nani kwake.
Mpigie.
Sasa acha tuone kwa WhatsApp.
babe, kwani kuna kitu unanificha ama?
Kuna kitu nakuficha.
Kwa WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp ndio hii. Hii WhatsApp umeweka pin. Tufungulie hii WhatsApp bana. Unaficha vitu mingi sana wewe. Wako. Okay.
Kuna kitu naficha.
Ai,
Okay. Unaona kuna bestie, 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 bestie ni boy ama ni dem?
Dem. Mm.
For sure.
Eh, ni dem.
Kila kudoubt wewe, sijui kwa nini. Nakudoubt.
hebu angalia kuna text hadi nilipatanga hapo hivyo amezipiga rocks hapo hivyo juu.
Aki ukweli ni dem.
Bete, unaona? Hata sikuwa nimecheki.
Hebu angalia hapo hivyo juu.
Wewe. Hizi vitu unakaka tu hivi tu uko sawa. Hebu tufungulie simu, umeweka lock hapo. Umeweka lock.
Ni sasa the moment umekuja unamwambia huu ni nani, so unaanza kuleta mambo ya it's like nakosa trust kwake.
Yeah. Lock sasa unaona ume lock Kevo.
And cause siwezi taka
Umelock mtoto Steve. Mbona una lock wanaume wewe?
babe hadi Steve unani mbona sasa?
Una lock mtoto Steve na Kevo mbona?
Kuna kitu ushawaitisha na nakataa kupatia.
Ai, hata wewe nadhani hiyo pesa unanipeanga inanitoshanga.
Yaani babe unaweza niuliza swali ka hiyo babe, unajua anything mimi napata nakupatia anything unataka. Hizo pesa niko nayo kidogo.
Unanipatianga anything na kila saa unakuanga tu job.
Saa babe nikuulize, mi do zenye hupata si pesa most unajua.
Sema vitu za Kevo hapo.
So mi babe anything niko nayo ni yako.
Ah, mzee.
So babe, so I say it's like
Unaita Kevo babe wewe. Unaita Kevo babe. Mbona wewe na Kevo wewe na Kevo mnaitana babe?
amemuita hadi babe.
Bro ndo hizi. Ndo hizi hapa text. Mbona na Kevo mnaitana babe?
Yaani babe una as it
Mbona mnaitana babe wewe na Kevo? Sasa kwa
Juu Kevo ni kijana nimepatana na yeye ako na pesa,
hapo
so mi sina do.
ananifurahisha pia.
nipokea hapa, acha nipokea hapa ndio tuongeeshane. We got some explaining to do.
Uko na pesa, uko na pesa lakini pesa yako as in, it can't be enough for us. Like mimi na wewe, let's say we happen to get a child. Ka pesa yako haitoshangi, mimi nichukue pesa, tulipe bills, niweke nails, niweke wig, haitoshangi.
So
Tunajua I use my own money on my nails and my hair.
babe, but
Sasa una prioritize your nails and the hair.
Yeah.
so umechagua pesa over money.
Mm.
Ah, pesa over love.
Eh.
Babe walai, si nimekuwa nikikwambia bro, huu dem
Unasema haya, anakuuliza what about your boyfriend? Unasema achana na huyu fala.
babe bado na guy unahitaji mjinga kwa umse unaita Kevo babe.
Kwa kitu ananipatia
Mimi kufanya anything kitu inakuonyesha na kudisrespect.
Hujanionyesha lakini mi Kevo ndo ananibamba sahi.
Unaanza kumwambia hapa hivi ati actually ako poor in bed.
Yaani hadi nakuwekelea mkono hapa hivi then what?
Sasa what are this you're saying? What are this?
Babe. So ukivo so hadi mmekuwa mkipush for all that time.
He's poor in bed.
Yaani kutoka ile time umekuwa ukipiga simu unapiga nje, so umekuwa ukiongea na Kevo.
Anakuuliza mbona si umwache tu, mbona unamwambia ati why?
Babe, do you trust me?
Unashika mkono. Na mko mnakaa vizuri, mnapendana.
Hapana, huyu manzi nakuwa nimempenda sana, imagine. Nimekuwa nikimdate for 3 years. Though hii mwaka sijui ni aje imekuwa.
Kama ni mapenzi. Si mtu anakuanga na chance ya kupenda mwingine na ana move on.
Babe, nilikuwa nimekwambia. Sasa
Itakuwa ngumu.
hiyo ni ngumu kwangu babe.
Sijali, ni life ina happening.
So babe,
Sasa mbona una date huyu basi hiyo masaa yote ukijuanga hakuna kitu unafanya na yeye.
Nilikuwa nashangaa nitamwambia aje na nimwache.
so hadi
Anakuuliza umefika home poa, let me call you, ndo anakupigia. Guess ndio maana anampigianga usiku. Eh, anaambia actually hata siku nataka kuja huko, unajua nataka kukaa na wewe. Mbona kama amekubamba hivi?
hadi nimekosa words cause
Unamuuliza unataka kumove in kwake lini? Mpaka unamuuliza hivi.
so babe, apart from massage kuna zile vitu mmekuwa mkifanya na huyu Kevo sasa.
Eh.
So babe, venye umekuwa ukitoka sana, umekuwa ukitoka kwa Kevo. Hizo massage mnafanyia kwa Kevo ndani ya.
Si kila saa natokanga wapi.
So my 3 years nataka tu babe ishe tu just because ya msee mmoja amekuja tu juzi. Mimi babe, umejua kutoka high school nimekuwa nikupatia before, unajua sasa mimi nilikuwa campus by then. Nilikuwa nakupea doo za kurudi shule. Success babe, mimi nilichukua, ulikuwa unasomea sofa mbali sana na kwenye mimi naishi.
You know you are the one I love. What the fuck say? Ah. Sasa sioni haja ya kusema hizo picha na wewe.
Sasa haja ya kusema hizo
As in, huyu manzi hadi nilikuwa nampatia.
Sasa Steve unamwambia na mimi na Steve.
Imagine mimi nikipatiwa nikiwa kampo nampatiwa like 1,000, mimi nilikuwa nampatia 9, so mimi nabaki na so moja.
Eh,
Hiyo ilikuwa hiyo time. Sasa tuko sahihi.
Babe, sasa hadi msee uangalia hadi
Na kuna kitu nitaangalia kama Kevo ndo nimetaka ndo nimetaka.
but uliniambia unanipenda tena.
Nilikuwa nakupenda but I met someone else.
So sasa unipendi.
Eh,
Babe, nini Kevo ako nao mimi sina?
kona pesa, kona mali.
Ako na pesa. Yaani usikie anything mbaya ukisema huyu msee ako na do kuniliko.
umse anakupenda. Sasa mbona prefer? Sema kwanza sasa kuna prefer do ukasema na prefer love.
Mi napenda mtu ako na pesa.
Wow.
Babe, dua zinatafutwa. Na mimi mnacheki venye mimi uko hard working babe.
Zinatafutangwa 3 years.
Babe, unajua tu mimi nimetoka tu juzi. Anything nadi simama hadi ananijua babe na kudate.
Wewe usichiti with Steve.
So
Si Kevo tu hata Kevo anajua unachiti na Steve.
Steve babe tena ni nani?
Sasa kata Kevo, Steve na Kevo anako na pesa.
So tena uko na Steve.
Tena Steve unaona unamuita babe.
So hadi umeshindwa.
Watu wako na pesa.
So unacheza nani sasa? Mimi, Steve ama Kevo?
Oh, mbona unashafua watu wewe? Hata hizi tag zako naogopa ku.
Na mnakaa mnaingilia tu life
Ah ah, ngoja ngoja
Babe, hapana.
yangu.
ngoja ngoja.
Sasa
Ngojea kwanza maliza ile kazi nafanya cause
Tulia tulia. Si mko manda si mbona mtana happy, sijakata mwende happy. Tulia tulia hapo. Eh, ona kwanza uke wenyewe jamaa uko na toxic. Eh, mpaka tumeona picha zingine.
babe, huku ni wapi Sam iko? Yaani ni lodge babe.
Kata kuna haja nione hizi picha basi. Yaani
Babe, ilikuwa when?
shika simu yako. Mimi si explain anything. Yeah.
Hapana babe, hapana.
Ah ah, mi si explain kitu.
Mbona umenifanyia hivi?
Si mimi ndo nilijitakia hivyo. Sijakufanyia.
Hatujanifanyia anything babe.
Hakuna kitu mbaya nimekufanya.
Yaani babe umeitikia love ya 3 years ishe tu hapa hivi.
Unajua eh, niko una doo, huwezi kuniweka vizuri. Kuna niweka
Babe, mimi najaribu. Sitakataa, mimi nakupenda sana. Sasa cheki, tegea.
Zi,
Babe, sasa umechagua kuniacha ama?
eh, tuachane tu hivyo juu mimi sitawezana.
Sasa reason yangu ya kuniacha sasa imekuwa like sina do.
Haina haja tuendelee kukaa alafu ukiuliza Kevo na Kevo.
Yaani babe, unaniweka tu hiyo uchungu ya kusema like huwezi achana na kijana mwingine. Najua venye nasikia I don't worried about my feelings.
Yaani after everything huyu msee amekupatia bado unamfanyia hivyo dharau. Hata su tuna huruma eh.
Hapana.
So all this time, so who Kevo ama Steve, I don't know who. Mli
Tupe namba, hebu tupe namba yake tumpigie.
unajua
Usiwape.
Tupe namba yake wewe. Fanya aje? Ile microphone. Fanya hivi. Na unaona?
babe,
Nini tu kwa mkono mnaenda. Unaona?
Acha mimi niende mahali mnaenda. Juu mi Kevo alikuwa amenipromise ananipeleka Diani, alafu wewe unanipeleka huko kwa forest.
babe, hebu cheki. Natumia tu ile ndio niko na ndogo saa na ku make tu happy.
Zi, acha mimi.
Hapana, cheki. Wacha mimi nakupenda sana. Hakuna haja kushinda ukienda kwa nyuma.
Utaishi kuniuliza maswali kuhusu Kevo, Steve.
Sasa kuuliza mambo ya trust issues.
Acha mimi niende kwa huyo Kevo.
Yaani babe, hadi usikie anything unasema tu ya Kevo, hakuna kitu na change.
Eh, ishe hivyo. Hakuna kitu na change.
Hauwezi kunafanya hivyo wala.
Ah, hakuna.
Mimi babe nakupenda.
Hakuna kitu na change, imagine.
Hapana, cheki
Hakuna kitu na change for real. Acha tu mimi niende.
Wa.
babe, kwani as in so umechagua tu kuniacha for
Alafu una afford kusmile. Yaani kwani unadharau aje msee? Oh,
yaani mzee bana, cheki mimi nimekuwa nikimpenda, mimi sijai mcheat bro. For 3 years nimekuwa imagine sana nimemngojea kutoka atoke high school. Ni hadi sasa hii nimsukuma hadi it's like I don't know niseme nini sasa.
ah, bro.
Siniachilie tu mimi niende juu sasa.
Wacha tu man bro. Mimi naweza ku advise tu kitu kwa mwache tu aende.
Cheki
Wacha tu aende bro. Mimi naweza ku advise tu vitu.
bro, cheki.
Mimi naweza enda tu, enda tu, enda tu, enda tu. Mfuate, fuata, fuata tu vitu zako. Watu wanataka kupelekwa Diani, wewe unapeleka mtu kwa forest. Cameraman, watu achana nao, achana nao. Cameraman, record man. Record man. Why guys man, subscribe man, wacha ufala. Sasa mnanibu. Subscribe bana. Kwanza kusubscribe bado nitakutafuta na mpo wako. Lakini watu wabaya lakini.